Nataka wasikilizaji waingize moja kwa moja changamoto yake ni nini, ana shida gani, ana kitu gani.
Sawa. Eh. Eh. Mm.
Kwa nini nataka leo tutumie namba ambayo iko hapa kwenu, ili hata tunapotoka kwenye hiki kipindi iwe moja kwa moja, zile messages zinakuja moja kwa moja, hata kama mtu ni saa 1 saa 2, mnaendelea kufanyeje?
Yes.
Eh.
Kuharibu kazi za shetani.
Yes. Watu wafunguliwe.
Kupata majibu ya maswali.
Ya.
Yes.
Ya.
Eh.
Okay, twende. Weka hoja mezani. Mchungaji.
Namba ya simu ambayo utatumia kutuma ujumbe
Hiyo utamwekea hapo Anyigulile.
Nugulile nadhani atawapatia.
Ya, lakini twende tuweke hoja mezani, alafu tuendelee na kipindi chetu.
Leo mpenzi mtazamaji ambaye unatusikia kutokea pande zote, unajua Mungu hana choyo.
Na. Ya.
Na kwa kuwa Mungu ni wa upendo, jambo la kwanza Mungu mwenye wivu
Ila ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
ana upendo na sisi. Jambo la kwanza alituletea neno lake ili kutuponya.
Sawa.
Yes.
Jambo la kwanza atuponye magonjwa yote.
Ya.
Na yeye ili afanye hivyo, na akatupa na sisi wajumbe wake kuwasaidia watu wote kuwatoa kwenye magonjwa na laana.
Ya.
Ndio maana saa hizi mtu akiwa ameumwa, na hapo kidogo nisikize vizuri, mtu akiwa anaumwa anamtafuta daktari.
Ya.
Kwa nini? Daktari ni specialist wa hayo magonjwa. Lakini kama mtu anajua hana kiwanja na nini, ameletea kesi, anaenda kwa mahakamani anatafuta wakili.
Ya.
Lakini kuna mambo ya kiroho sasa.
Anajua jambo lake linamuhusu nani.
La kiroho lina wataalamu pia, ndio wanaitwa watumishi wa Mungu.
Sawa.
Na ndio leo tuko hapa kusolve mambo ya kiroho. Ndugu yangu nisikilize, ugonjwa wowote hautokei duniani, hautokei mbinguni.
Ndio.
Mbinguni hakuna store ya pressure, hamna store ya kansa, hamna store ya kifua kikuu, hamna store.
No. Sawa.
Kwa hiyo ukiona kwenye familia ama mtoto wako anaumwa, wewe unaumwa, unapita mapito, saa nyingine useme ni majaribu, unakuonewa ibilisi. Sasa nisomee hili andiko ambalo ajue sasa kwamba leo Mungu ametupaka mafuta kusaidia jambo hili.
Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Mwalimu, hebu msomee.
Matendo ya Mitume.
Eh.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 na ngapi?
Wa 38.
38.
Eh.
Hapa msikilizaji wangu, neno la Mungu linasema namna hii. Anyigulile. Anyigulile.
Naam, naam.
Nafikiri namba utatutajia ili wale wanaoandika na baadaye tutaingia kwenye maombi.
Ndio.
Yes.
38 anasema hivi. Habari za Yesu wa Nazareti.
Taratibu. Habari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu wa
Sio za mtume, sio za mchungaji.
Ya.
Yes.
Ni za Yesu.
Yes.
Nazareti.
Ehe.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
kwa Roho Mtakatifu
Yes.
na nguvu, naye akazunguka huko na huko,
na nguvu, akazunguka wapi?
Huko na huko.
Na sikiliza mtazamaji na mpenzi msikilizaji, huko uliko napo yuko tena.
Ya.
Napo yupo, ndio maana inakufikia, unatusikia.
Yes. Hata kama uko Chunya,
Uko Chunya, uko Iringa, uko Njombe, uko Mbeya, mahali popote ulipo,
Yuko na huko.
Ya.
Yupo.
Akitenda kazi njema.
Akitenda
Kazi
Kazi njema.
Akitenda
Kazi njema.
Kazi njema.
Iko kazi njema itatendeka pia jioni ya leo kwenye maisha yako pia.
Halafu angalia, anasema na kuponya wote.
Kuponya Sio wawili,
Wote.
Yes, ni
sio watatu,
Sio wengi, kuponya wote.
Yes.
Maana yake uwe Muislamu, uwe Mkatoliki, uwe Mbuza, uwe mpagani, wote, kwa maana wote.
Alafu lazima watu wajue yeye hakuijia dini wala dhehebu.
Hana.
Yes.
Kwani nikuulize, ngoja kwanza mwalimu, wewe unadhani Adamu alikuwa dini gani?
Kuponya wote. Naam.
Au alikuwa dhehebu gani? Adamu.
Ya kwanza huko hakuwepo.
Hii hana dini. Dini ni tutu tumezileta, lakini ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa anatoa msaada aliwafikia mpaka kina Zakayo, watoza ushuru, watu ambao wenye dhambi.
Yes.
Sasa anasema akitenda kazi njema kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Hao, ehe. Wameonewa na nani?
Na shetani.
Wameonewa na nani?
Na Ibilisi.
Leo ndo mjadala tulionao
Ya.
Yes.
kwamba yeyote aliye pande za nchi anayetusikiliza kwenye redio hii, tunataka iwe redio ya baraka, redio ya faraja kwako.
Yes. Yes. Yes.
Uliyeonewa uwekwe huru.
Yes.
Ya.
Na Mungu ametutia mafuta kwa ajili ya jambo hili.
Ya.
Amen, amen. Karibu sasa mwalimu.
Na kuna neno lingine kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema kwamba mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Yeah. Sawa. Kazi za Ibilisi. Ah, wow.
Kwa hiyo jioni ya leo zinakwenda kuvunjwa
Zinavunjika.
Za Ibilisi.
kazi za Ibilisi, kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi.
Onewa.
Kumbe kuna mtu yuko kwenye vifungo, lakini amefungwa kwa kuonewa, yaani hana hatia, yaani ametiwa kwenye mikono ya giza, alafu hana hatia.
Yes. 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 Yes.
Tupe ulimwengu wa roho.
Sikiliza sasa. Unajua.